Jina la Yesu libarikiwe sana. Huu ni mwaka wa, sema kwa nguvu, ni mwaka wa, huu ni mwaka wa, ni mwaka wa. Andiko letu linatoka wapi? Na unasema kwa sauti kubwa hivyo hivyo. Ehe. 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 Gabu, sikusikii ukisema. Haya. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako, ili neno sio kwa sababu ya kukalili tu, ni neno ambalo unatakiwa kuliweka kwenye maisha yako na kuliishi pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ninaomba nirudi kwenye somo langu, maana nilitia kituo sehemu fulani, nikawa na semina ya Pasaka na baadaye nikawa na mahubiri mengine yamepita. Nataka nirudi pale ili tuendelee, maana nilikuwa nimezungumza mambo mawili ambayo yanaweza kukufanya kuimarika na ili kuweza kuenea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mambo hayo ambayo nilisema, maeneo hayo ambayo yanatupasa tuimarike, tukaze vigingi vyetu, ni maeneo la kwanza tulisema ni maisha ya nini? Ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili tulisema ni maisha ya nini? Ya imani. Na nilifundisha. Lakini leo nataka niongee jambo la tatu kutokea hapa. Ni wakati naendelea kujiandaa nikajiuliza, Mungu, mbona nimeongea sana kuhusu hili eneo? Ambia naenda kaliseme tena katika jina la Yesu. Na si nitasema tena vile ambavyo Mungu amenipa kulisema. Nitaongea mambo mengi kidogo, naomba unielewe na ninakuandaa. Lakini naomba nitakuwa nikiyataja mengi kwa kuandika. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo nitakuwa nataja kwenye point form. Si ndio? Nikihubiri tu naweza nikaishia ya kwanza, ya pili. Lakini naomba nitaje kwenye point form ili nisirudi tena kufundisha hiki. Niongee vitu vingine viwili huko, alafu niweke kituo cha awamu ya kwanza katika somo hili. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome sasa katika kitabu cha Zaburi sura ya 2 na mstari wa 7 na wa 8. Haya ni maneno ambayo Daudi anazungumza, lakini hili ni moja kati ya kitu ambacho tunasema kina double fulfillment, yani pia ni andiko la unabii ambalo linazungumza kuhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. 1 2 3. 1 2 3, tusome wote. Ehe. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki. Ni mwaka wa kumiliki, si ndio? Si ndio? Lakini Mungu anaongea kitu hapo. Anaruhusu kumwambia mwandishi wa Zaburi kwamba niko tayari, nimekuandalia mataifa, lakini kwanza unifanyaje? Uniombe, sio? Si unasikia anasema uniombe? Turudie wote, 1 2 3. Hebu muulize wa kulia na kushoto, umewahi kuomba mataifa? Muulize, umewahi kuomba kuenea? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari wa 6 mpaka wa 12, nataka nisome hapa alafu nikupe jambo la tatu. Mathayo 6:6 mpaka 12, 1 2 3. Wapigaji peke yao wasome kwa sauti. 1 2 3.
Wapigaji. Okay, anyway, kuna wapigaji wengine wa siri siri. Haya. Wapigaji kwa sauti. Ehe. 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 Haya, praise team wanafuatia mstari unaofuata. Ehe. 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 Wanawake peke yao, mstari unaofuata. Ehe. Wanaume tunaofuata ni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee madeni zetu kama sisi tunavyowasamea hivyo wanao wadeni wetu. Ehe, wanawake. Ehe. Kwa kuwa nguvu na utukufu hata milele. Roho Mtakatifu, nitumie tena napolisema neno lako kwa muda huu mchache, nisaidie kueleweka, lakini naomba neno hili likaleta matokeo makubwa kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Amen. Unaweza ukakaa sasa ukiwa na sehemu yako ya kuandika. Jambo la tatu ambalo ni matokeo ya mtu ambaye ameishi kwenye neno na ndani yake imani kadhalika ni kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni nini? Ni kuomba. Maisha ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika eneo ambalo natamani Mungu atusaidie pia kwenye kuimarika na kuongezeka katika mwaka huu ni eneo la maisha ya kuomba. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mwambie mwenzako nakuombea uongezeke, uimarike kwenye eneo la maisha ya maombi. Na umwambie huwezi kutenganisha kumiliki baraka na maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anamwambia, mwandishi wa kitabu cha Zaburi anaandika pale, Daudi anaandika kwamba umenichagua na kuniinua na kunifanya kuwa mwanao. Anayanukuu maneno ambayo Yesu Kristo anakuja kuyanukuu tena. Alafu anamwambia Mungu, anamwambia niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi na miisho ya nchi kuwa milki yako. Maneno haya ni ya unabii kwa ajili ya Yesu Kristo. Lakini jambo kubwa ambalo natamani ulione hapo ni lile agizo au wito ambao anapewa, anasema njoo uniombe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nimekufundisha kuhusu nguvu ya neno, nimekufundisha kuhusu nguvu ya imani. Nisikilize nikwambie, mtu anayesoma vizuri neno, mtu mwenye imani vizuri, huwa anaishia kuwa na maisha mazuri ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu neno na imani huwa inazalisha maombi ndani ya mtu. Na ndio maana mara zote ambako uliona nilikuonyesha kuhusu Danieli, Biblia inasema katika mwaka ule wa kuisoma na akagundua haki zilizoambiwa, kilichofuatia ni nini? Ni kuamini. Kilichofuatia ni nini? Ni kuingia kwenye maombi na kumtaka Mungu afanye juu ya maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa maombi ni kitu gani? Maombi ni nini? Kwa haraka, nimeshawahi kusema, lakini naomba niseme tena. Maombi ni mawasiliano. Ni mawasiliano. Hiyo ndio tafsiri kubwa ya neno maombi. Ni mawasiliano kati yangu mimi na Mungu, au kati yako wewe na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni mazungumzo.
kati yako wewe na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Yesu aliye mwalimu mzuri wa maombi, kwa kusema, kwa kuishi na kwa kutenda, anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Nimefundisha maombi muda mrefu, nimefundisha makongamano ya maombi muda mrefu na mara nyingi. Lakini kadri ninapozidi kukua nakuja kugundua kwamba hakuna fundisho bora na zuri kwenye pattern ya maombi kama maombi aliyoyafundisha Yesu. Yesu hakukosea kuambia wanafunzi wake, mkitaka kuomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee walivyotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa maana ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Nikwambie, hakuna maombi bora ambayo mtu yoyote amewahi kuyaomba duniani kama maombi haya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na mimi nataka niseme nini? Nikuandikie tu vitu vichache ndani ya maombi haya. Maana maombi haya Yesu alitoa pattern, alitoa skeleton, alitoa mwongozo ambao ndani yake kuna jibu sababu kwa nini tunaomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu aliamua kuchukua sababu pap, akaziweka kwa nini tunaomba, akazichomeka pale pap, kama 5 6 hivi ziko hapo ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi nataka nizungumze kwa haraka kabisa sababu hizo tunazoziona ndani ya maandishi haya na ndani ya maombi haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ambazo ndizo zinatupa sababu ya kuomba. Kwa nini tuombe? Kwa nini tuombe? Nikupe sababu 5 ndani ya vitu hivi kwa kuandika. Sitavisema sana, lakini nitavisema kwa haraka haraka ili viandike vikusaidie kwenye maisha yako. Kwa nini tuombe? Tunaposema maombi ni mawasiliano, sasa kwa nini tuombe? Why should we pray? Jambo la kwanza, maombi yanaimarisha mahusiano yetu sisi na Mungu. Hili ndilo jambo la kwanza. Maombi yanaimarisha mahusiano yangu mimi na Mungu. Haleluya. Yesu anapowaambia wanafunzi wake, anasema nanyi mkiomba ombeni hivi. Ama wakataza pale, unafiki, msiwe mnapayuka, msiwe mnarudia rudia maneno. Ningekuwa na muda ningekufundisha vizuri. Anaambia msiwe mnarudia rudia maneno. Msiwe mnaomba mkatende Bwana, ukatende Bwana. Ukimsikiza mtu mwingine anaomba ukatende Bwana, ukatende Bwana, ukatende tena Bwana, tena tena Bwana, ukatende, ukatende. Sasa ukatende nini? Aendelee. Ukatende, ukatende Bwana, ukatende Bwana, ukafanye. Anasema msiwe mnarudia rudia maneno. Sasa katikati ya maombi yenu ombeni hivi. Anaanza kuonyesha mlango wa kwanza na kusudi la kwanza la maombi ni sisi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu aliye hai. Kwanza anatukaribisha kwa Mungu tunayemuomba. Anamuita jina Baba. Baba likiwa linaonekana ni mawasiliano na mahusiano. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tunapomwendea Mungu tunamwambia Mungu Baba. Maana yake tunafundishwa maombi hujenga na huimarisha mahusiano kati ya mtu na Mungu wake. Naita Baba, mimi naitika na mwanangu. Hayo ni mahusiano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndani ya mahusiano sasa ndio yale mambo tunaita mawasiliano. Sikiliza nikwambie kidogo. Sitaki kuhubiri hapa, lakini kwa nini najisikia kuongea kidogo? Sikiliza. Nikwambie kitu. Kwenye maombi ndiyo sehemu pekee ambayo kwa sababu ya mahusiano Mungu ana uwezo wa kuzijua hisia za mtoto wake. It is the only place ambayo Mungu anaweza akajua hisia za mwanae. Maana wakati mwingine unaenda umejeruhika moyo, unajiachia, unalia. Wakati mwingine unaenda una hasira, sasa umekasirishwa.
Unasema Mungu pigana, kwa nini usipige? Unanielewa? Yaani Mungu pale ndio ujifichi pale unapoenda kwenye maombi. Unaweza ukajificha kule, lakini unapokuwa kwenye maombi hujifichi. Yaani hata kama ulikuwa una hasira, utalia, unaachilia, unasema na Mungu, lakini kwa nini usimpige? Alafu anakuambia kwenye neno lako. Yaani pale mnabadilishana hisia. Wewe Mungu anaziona hisia zako, alafu na wewe unazijua hisia za baba yako. It is a relational. Sio kama unanielewa vizuri. Unaenda unalia, Mungu amenionea. Alafu Mungu anakuambia sikiza mwanangu, kwanza tubu wewe. Hey, nitubu mimi? Ambia, hey. Wewe huoni kwamba umekosea 1 2 3? Alafu unasema nimpige. Je, nikimpiga akifa si ataenda jehanamu? Kwa nini usimuombee akaokoka? Hebu badilisha maombi, anza kumwombea akaokoka. Unazali Mungu ameshaziona hisia zako za hasira na wewe ushazielewa hisia za baba yako za upendo unaozidi hasira yako. Sio kama unanielewa vizuri? Waombaji wananielewa. Yaani kuna wakati ukifika ukaenda unaomba kwa Mungu, unaeleza hisia zako, baadaye unaanza kufunuliwa moyo na hisia za Mungu wetu aliye hai. Kwa ndio mahali pekee ambako tunahusiana vizuri na Bwana. Hebu muulize mwenzako, Mungu anazijua hisia zako au anajua mahitaji yako? Anatakiwa ajue unapofurahi, anatakiwa ajue unapohuzunika. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana mlango anaotuingiza pale kwenye mahusiano anasema mtakapomwambia baba yetu, mwambie jina lako litukuzwe. Maana yake ni lugha ya mapenzi mazuri ambayo tunaanza kumwambia Mungu, wewe Mungu ni mzuri, kabla sijaanza kumwambia mahitaji yangu. Wewe Mungu, wewe ni mzuri, unapendeza, umeumba hivi na vile, umefanya hivi na vile. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maneno mengine, maombi yoyote ambayo hayainui sifa za Mungu bado hayajakuwa maombi katika jina la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapoomba, we are communing with God. Tunahusiana na Mungu. Tunamwambia Mungu wewe ni mzuri, naye anatuonyesha jinsi alivyo katika jina la Yesu. Wangapi wanatamani kuwasiliana na Mungu? Sasa nisikilize. Umewahi kuchati na mtu message kwa muda mrefu, sio? Si ndio? Unajua ukichati na mtu kwa muda mrefu, nataka na kuendeleza kidogo. Siku akiwa amechukia, unajua kutoka kwenye chat yake, si ndio? Akifurahi unajua, sio? Si ndio? Si ndio? Ni mahusiano, mawasiliano yanayoibua na kuonyesha hisia za kila mmoja kwa mwenzake. Hata ukipiga simu kwa mtu anapoipokea tu, kama mnawasiliana mara kwa mara, unajua tu hapa leo kulikoni. Sio, umenielewa vizuri? Ndivyo ilivyo hata kwenye maombi. Kuna sauti zingine zikisikika kwa watu, Mungu anauliza kulikoni? Anaijua sauti ya kulia kwako, anaijua sauti ya kufurahi kwako, anakujua wakati una fedha, anakujua wakati hauna fedha. Maana yake nini? Kama Mungu anatamani kuijua hisia yako ya maisha yako, utaomba kila wakati na utaomba nyakati zote katika jina la Yesu. Sio kama unanielewa? Utaomba wakati wa furaha, utaomba wakati wa huzuni, utaomba wakati unavyo, utaomba wakati hauna. Ila kuna watu hapa mpaka wawe hawana vitu ndio waende kuomba. Sikiliza, maombi sio kupeleka mahitaji mbele za Mungu. Maombi ni mawasiliano yaliyojengwa ndani ya mahusiano yenye lengo la kufahamiana, lenye lengo ya kujuana kila mmoja na hisia zake na mwenzake katika jina la Yesu. Je, unazijua hisia za Mungu? Unazijua hisia za Mungu? Muulize mwenzako, unazijua hisia za Mungu? Unazijua? Anazijua? Haelewi hata. Haya, jambo la pili. Jambo la pili, Yesu anatupa kwa nini tunaomba. Kwa nini? Kwa sababu maombi tunaomba ili kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Anasema mnapoomba ombeni hii, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, lakini ufalme wako uje. Maana yake wewe uwe na utawala juu ya maisha yangu na mapenzi yako yatimizwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa maneno mengine tunamwambia Mungu Tunatamani kuyajua mapenzi yako kwenye kila hatua ya maisha yetu. Nikilala kesho natamani kujua Mungu anataka nini kwenye maisha yangu. Kama Mungu ni mpenzi wangu, natamani kujua anataka nini. Kwenye biashara anataka nini? Kwenye habari ya mwenzi wa maisha anataka nini? Sasa wengi waga tunaleta mapenzi yetu alafu tunachukua mapenzi ya Mungu tunayalazimisha yakae hapo. Kwani kwa sababu hatuna muda wa kuomba mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 3, nimesema ninaongea mengi lakini nitakuwa nikiyasema tu bila kuyaeleza sana. Namba 3. Jambo la pili ni mle mstari wa 10 nimekupa pale. Jambo la tatu ndiyo njia pekee ambayo inatupeleka kwa Mungu ili tupewe mahitaji yetu. Maombi ni njia ambayo inatupeleka kwa Mungu ili tupewe mahitaji yetu. Mstari wa 11 anasema, mwambieni Mungu, nipeni mkate wetu, tupe mkate wetu wa kila siku. Mkate umetumiwa kama chanzo tu cha kuomba riziki, lakini maana yake ndiyo njia ya kutufanya twende kwa Mungu, tupokee baraka, tupokee mahitaji, tupokee neema itakayotusaidia wakati wa uhitaji. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 na mstari wa 16 anasema, tukimsogelea Mungu kwenye kiti chake cha rehema ili tupate neema na rehema vitakapotusaidia wakati wa uhitaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo maombi ndiyo njia inayotupeleka kwenda kupokea ahadi za Mungu. Kwa maneno mengine, ahadi za Mungu huwa tunazifanya kuwa halisi kupitia maombi. Mungu ameweka kanuni za ajabu, wapendwa. Ameweka kanuni za ajabu sana. Ni yeye ameahidi, lakini ili tulete ahadi zake kutokea, amesema ombeni. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wewe una shida, omba. Hujapata ni kwa sababu hujaomba. Muulize mwenzako, una shida gani? Unahitaji gani? Pengine hata analohitaji alijui. Maana kuna wakati unahisi unahitaji gari, kumbe hata unalohitaji hulijui. Kuna wakati unahisi unahitaji nyumba, kumbe hata unalohitaji hulijui. Mungu akusaidie kuomba sawasawa na uhitaji. Na ndio maana anamtoa Roho Mtakatifu ili kutupeleka katika kiini cha kujua nini tunachohitaji kwenye maisha yetu. Kwenye kwa habari ya kujua uhitaji, wakati mwingine Roho Mtakatifu huwa anatuombea kwa lugha usiyoielewa wewe, lakini ungelisikia anachokiomba kwenye maisha yako, wakati mwingine angekufunulia, naona ungeshtuka. Wewe umekuja unasema naomba hili, Mungu anasema, Roho Mtakatifu anachukua anaanza kuomba. Mungu unaangalie, huyu ni muongo. Muongo mzushi kabisa. Mdanganyifu, mbadilishe. Anahitaji kubadilishwa, hahitaji gari. Sio, unaelewa vizuri? Mungu mahesabu yake ni mazuri kweli. Maana najua wakati mwingine huwa hatui wazi. Tunaongea tusivyovihitaji. Lakini Roho Mtakatifu anatupeleka kuyapata yale ambayo tunapaswa kuyasikia na Mungu anapaswa kuyasikia katika jina la Yesu. Na kuombea Mungu akupe mahitaji yako kwa njia ya maombi utakayomuomba katika maisha yako. Namba 4, ndiyo eneo ambalo linatupeleka kwenye maisha ya utakaso, maisha endelevu ya utakaso, na kujifunza kusamehe na kuachilia wengine. Haleluya. Ndiyo eneo ambalo linatupeleka kwenye maisha ya msamaha na maisha ya kila siku ya utakaso. Yesu anasema mnapoomba mwambieni Mungu tusamehe deni zetu kama nasi tunavyowasamehe wale waliotukosea. Kwa maneno mengine, maombi yoyote, mtu anapoingia kwenye maombi yoyote, sitegemee atoke na watu ndani ya moyo wake. Mtu anapoingia kwenye maombi yoyote, sitegemee atoke aendelee Kuwa na tabia ya dhambi katika jina la Yesu. Na ndio maana nasema siku zote maombi yanambadilisha muombaji. Kwa nini? Kwa sababu ndio kwenye uwanda wa kumwambia Mungu nisamee kama nami ninavyowasamehe wengine makosa yangu. Jina la Yesu libarikiwe. Ni uwanda wa kujitakasa. Kwa maneno mengine ni uwanda wa matengenezo. Ukiwa unaomba na bado tunaendelea kuziona tabia mbaya za kimwili zinaendelea kwako, jichunguze, unaomba maombi gani? Unaomba maombi gani? Ujichunguze, unaomba maombi gani? Unaomba nini? Unaomba bado unasengenya? Unaomba bado ni mwongo? Unaomba bado ni mzinzi? Wewe unaomba maombi gani? Na unamuomba Mungu gani? Maombi ya kweli yanakuleta kwenye utakaso wa kila siku, kwa maana unabadilishwa, lakini unapewa nguvu pia ya kuishinda dhambi juu ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na unapokea moyo wa Mungu wa kuachilia. Ni wangapi umewashika ndani ya moyo wako? Muulize mwenzako, ni wangapi umewashika ndani ya moyo wako? Ni wangapi? Ni wangapi? Watatu. Waachilie katika jina la Yesu. Namba 5. Ndio mlango. Kwa nini tunaomba? Ni kwa sababu ndio mlango pekee ambao unatupa nafasi ya kumzuia adui dhidi ya mashambulizi yake katika maisha yetu. Ukichukua mambo haya matano, Yesu alifundisha kwa dakika moja mbili, lakini alifundisha the whole pattern of prayer. Mambo yote ya usuyo maombi yamekaa hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa baada ya kujua kwa nini tunaomba kutoka kwenye sala ya Bwana ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nataka niangalie kidogo vikwazo vya maombi. Kwa nini watu wanajua lakini wanashindwa kuomba? Kwa nini watu wanajua umuhimu wa maombi lakini wanashindwa kuomba? Kwa nini? Tuangalie vikwazo vichache kidogo. Nikutajie vichache. Namba 1, kwa nini watu wanashindwa kuomba japo wanajua umuhimu wa maombi? Ni kwa sababu maombi huwa yanapigwa vita na adui mkubwa wa vita ya maombi yako ni mwili wako mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mwili umewaweza wengi. Ningekuwa na kipimo cha kiroho hapa, tupime thermometer, tupime level ya maombi ya watu hapa. Mwe. Tunahitaji Mungu atusaidie. Katika kitabu cha Mwanzo cha Mathayo sura 26 mstari 41 mpaka 43, Yesu yuko na wanafunzi wake, anawaambia twendeni tukaombe. Tena anawaambia jambo gumu. Hawaambii mniombee, anasema ombeni ili msiingie majaribuni. Anawaambia wao, omba usiingie majaribuni. Ni kama nikwambie mama yangu hapa, omba maana baadaye utavamiwa na majambazi. Si ndio maana yake hiyo? Ndio maana yake hiyo. Hawaambia ombeni ili msiingie majaribuni. Akaondoka akawaacha, akarudi anawakuta wanakoroma. Alo, vipi? Si nimesema omba. Akaenda tena mara 26. 26 kitabu cha Mathayo, sura 41 na 43. Mathayo 26 41 43. Akawakuta wamelala. Akawaambia neno moja, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwili huu ni wa baraka, wala usiuchukie, maana ni hekalu la Mungu. Sawa sawa. Lakini nikwambie hivi, hauna mpango wa kwenda mbinguni huo mwili. Hauna mpango ngo. Kwa taarifa. Na wala hautaenda mbinguni huu. Utavalishwa mwingine. Huu unapenda chips mayai. Huu unapenda kulala huu. Huu haupendi shida huu. Na maombi ni kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Haupendi shida huu. Ndio maana kila unapotaka kuliomba hivi, unakwambia tupumzike jamani. Si unakumbuka? Unakukumbusha jana. Unakumbuka vile tulivyokuwa busy jana. Hata Mungu mwenyewe anajua kwa kweli. Tuna haki, ngoja tulale kidogo. Unasubiri mpozi. Baba katika jina la Yesu. Baba katika Twende tufunge. Tunaingia kwenye maombi ya tatu kavu, tunakwenda kumuomba Mungu. Hey, mwili unasema, hey, we. Hujui una dalili ya vidonda. Si unanielewa? Yaani unakuletea ripoti ya haraka, hujui una dalili ya vidonda. Na hata usiposema, ukianza maombi ukishafika tu saa 4 unaanza kunguruma, gururu, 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 kichwa na chenye kinapokea, kinaanza kwenda nyuma, kinaenda mbele. Unasema kwa kweli mimi ndo udhaifu wangu mimi, yani niombee tu nishinde. Hakuna wa kukuombea. Shinda huo mwili, ndio kikwazo cha kuomba. Umekufungia kukaa nyumbani kuomba, usiku unashindwa kuamka, ni mwili. Sasa nataka nikwambie, ukitaka uweze huo mwili, jua namna ya kushughulika nao. Ndio maana Mtume Paulo anasema nautesa mwili wangu, nautesa huu mwili, ili nisije nikawahubiri wengine nikawa mimi sababu ya kukataliwa. Nikwambie mtumishi wa Mungu na rafiki yangu mpenzi uliyefika na unayenisikiliza, ukitaka kuomba lazima ujue namna ya kuucondition mwili. Kuna vitu lazima uunyime huo mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima ukubali kuunyima mwili. Sio kila siku unaupa wali tuna hauna shukurani. Sisemi muuchukie mwili wenu, nasema muupende na muutunze. Lakini kutunza kwake usikuondoe kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Usikubali mwili ukawa adui. Yaani kila nikitaka kuamka nasikia uchovu, uchovu. Lakini kuchati hausikii uchovu. Si ndio? Kuangalia movie hamna uchovu. Unapokuleta tu hivi kwanza kuomba ndio mwili dhofri hali. Alafu unajitia moyo. Hata Biblia yenyewe imesema kwa kweli, roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. That is not an excuse. Hiyo ni state ya mwili. Yesu anaisema kwamba mwili ni mdhaifu, lakini lazima ucondition mwili. Mwili unazoea vile unavyouambia. Ukiuzoesha chapati 2 3 kila siku, hutaweza kufunga wewe. Ndio maana unakula Jumatatu mpaka Jumatatu, Januari mpaka Disemba. Una hatari mbaya ndugu yangu. Hebu uambie mwili, mwili ninakupenda, lakini usinizuie kumtaka Mungu na nguvu zake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lazima ujue namna ya kuuendo mwili wako. Mwambie mwenzako, jua namna ya kuuendo mwili wako. Unapokuja kwenye maombi, badilisha staili za maombi. Nashangaa usiku eti mtu anakaa kabisa, anapiga, ni usiku wa manane na anakaa usingizi, kapiga magoti, kaegemea mpaka udenda unamtoka. Hatuombagi hivyo usiku. Huo mwili ni adui. Ni mzuri lakini ni unakufanya usiingie kumtafuta Mungu na nguvu zake. Badilisha style. Ndio maana wakati mwingine unaniona mimi natembea, sio kwamba nini, na usingizi hauchagui, hauangalii huyu ni askofu, huyu ni mchungaji, hauchagui yoyote, unamshika wakati wowote. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana naona natembea, nafanya maombi, wote wanaomba na mimi najua wananifahamu. Natembea, mimi nitatembea tu. Hata tembea kama waona usema kwa kweli hii ni saa 11. Mchungaji inavyoonekana kama alikula vitumbua vile. Maana ni jioni na tumefunga wote. Lakini mimi najua ninachofanya ni nini. Wananiangalia labda ataacha saa hizi, siachi. Mpaka tunamaliza. Hapa nafanya mawili, nafanya tena mazoezi, nafanya na maombi hapo hapo. Mazoezi na maombi hapa. Basi hapa siwezi kusinzia. Kwa hiyo kama ulikwazika ambia, kwa kweli baba alivyokuwa na nguvu hivi, atakuwa kachapati, lazima kachapati kalihusika. No. Ni namna ya kuuweza mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akusaidie kuuweza mwili huo. Ndio umekuzuia kuomba. Kila siku tunaongea habari ya maombi, unashindwa kwa sababu umeuendekeza mwili. Usiuendekeze mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima ujue kuna wakati hakuna kula chakula. Sawa? Sawa.
Wengine mnaogopa kukonda, huwezi kukonda. Lazima ujue kuna wakati hamna kula, hamna chai, hamna ubwabwa. Na usiku unaofundisha hamna kula sana ukashiba, maana ukila sana ukashiba huwezi kuamka kuomba. Wala sio pepo, ni mwili tu uliuendekeza. Na wenyewe unaitikia maraba, unalala kabisa, unakoroma kama pono. Adui yako wa kwanza ni mwili wako. Kikwazo cha pili cha maombi ni moyo ulioumizwa, moyo uliojeruhiwa. Kitabu cha Mithali sura 24 na mstari wa 10. Hali ya moyo wako inachangia sana kukusaidia kuomba au usiombe. The torn soul, moyo uliojeruhiwa. Biblia inasema chunga sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Ukiwa unaruhusu majeraha ya mioyo ndani mara kwa mara, maisha yako ya maombi lazima yaathirike. Na wewe unajua ulipokwazika kwazika, hata kuomba sikuomba, nikaona kanisani nisije, nikarudia njiani nikarudi. Kila ukikaa kwenye maombi anakuja mtu aliyekukwaza. Sasa ngoja nisiombe kabisa, Mungu mwenyewe anajua sio. Hivi ushakuingia kwenye maombi kwa unaangalia dari mwanzo mwisho. Yanaongewa hapa, yanaingilia huko, yanatoka huko. Hivi ushawahi? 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 Unakutana na vitu vinakuchanganya, kazini umechanganywa, nyumbani umechanganywa, afu unakuja kwenye maombi. Ukiingia tu kwenye maombi unaanza kuangalia hivi, mara picha ya bosi inakuja, mara picha ya nani inakuja, mara afu unashtuka niko kwenye maombi. Hata nguvu ya kuendelea kuomba huna. Vikwazo kikubwa cha maombi ni hali ya moyo wako. Linda sana moyo kuliko vitu vyote uvilindavyo, na ujifunze kusemesha nafsi yako. Daudi wakati moyo wake unainama, anasema nawezaje kuinama? Anasema we nafsi yangu, kwa nini wainama? Hebu muhimidi Mungu na vyote vilivyomo ndani yangu. Na kuombea tena asubuhi leo, Mungu akusaidie kuweza kutawala nafsi yako katika jina la Yesu. Na ndio maana Biblia inasema ukiwa na moyo wa huzuni, imba zaburi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Omba, lakini kama una moyo wa huzuni, ingia imba zaburi. Na kuombea wewe ambaye uliumizwa ukafikia mahala ambako ukashindwa kuomba, nataka nikwambie hilo ni jaribu kubwa sana. Mungu akusaidie upone katika jina la Yesu, urudi kwenye viwango vya kumtaka Mungu na nguvu zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiona jambo linaumiza moyo wako, linafika mahala linakutoa kwenye maombi, linafika mahala linakutoa kwenye ibada, linafika mahala linakutoa kwenye kumpenda Mungu, nataka nikwambie hilo aligeuki tu kuwa jaribu, hivyo ni vita vya kiroho. Lazima ukubali kuvishinda katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Waambie nafsi yako, sema, e nafsi yangu, e nafsi yangu, hautanizuia kuomba. Majeraha yote yapone kwa jina la Yesu. Nitaomba nikiwa najisikia na nitaomba nikiwa sijisikii. Jina la Bwana libarikiwe. We don't pray when we feel. Nataka nirudie hapo. Hatuombi tunapojisikia kuomba. Yaani leo mwenzenu nasikia upako wa kuomba. Hata wakati hatusikii upako wa kuomba, unaomba. Unaamka, unakuwa kama umefungwa magunia ya chumvi. Hivyo hivyo tu. Feelings zinakujaga humo humo. Huwa tunaomba, alafu feelings zinakujaga humo humo. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na kuombea usisikilize feeling wewe. Na kuombea omba wakati unajisikia, na kuombea omba wakati haujisikii. Ni kwa kweli hata sijisikii kuomba, kwa hiyo sitaendelea kuomba. No, no, no. Omba unapojisikia, omba usipojisikia. Jambo la tatu, kwa nini watu hawaombi tena? Ni kwa sababu ya maombi yasiyojibiwa.
Mahitaji yasiyojibiwa kwa muda mrefu. Mtu anapoteza kuona sababu kwa nini aombe, maana kila analoomba anaona halina majibu. Kitabu cha Methali 13:12, lililotarajiwa likichelewa moyo huugua. Mtu anasubiri maombi. Nilipokuwa nahubiri baada ya kwanza ya Kiingereza, nitumia neno zuri sana ambalo limetumikwa hapo, neno deferred. Deferred maana yake kukataliwa kwa maombi. Jina la Yesu libarikiwe. Maombi kutosikiwa na Mungu au kuchelewa kujibiwa. Wangapi wamewahi kuomba maombi mpaka leo hawajajibiwa? Nyosha mkono. Sasa unaomba ombi la kwanza halijajibiwa, la pili halijajibiwa, la tatu utaendelea kuomba? Unaendelea kuomba. Kwa hiyo unafanyaje sasa? Kwa mfano kama uendelee kuomba, unafanyaje? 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 Unashukuru. Unashukuru ya kwanza, ya pili, ya tatu haitokei. Unafanyaje? Unabadilisha maombi. Unaliacha. Je, unapoliacha ombi ambalo halijajibiwa, unapata nguvu ya lile la pili kwamba na lenyewe litajibiwa? Na ukiomba na la pili na lenyewe lisijibiwe, na la tatu na lenyewe lisijibiwe. Wanasema mzee anatutia moyo tu, njooni tuombe, njooni tuombe, anyway tuzibishe. Lakini anyway Mungu mwenyewe yuko wapi? Yuko wapi? Ndio yule aliyeimba Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida? Oh Bwana, e Bwana. Najua hiyo mwimbo Daudi anaimba wakati amekimbia kwa Sauli, ameondoka, amekimbia, yuko kwenye mapango. Anasema mpaka lini vita hivi itaisha? Mpaka lini? Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, anamwambia Jonathan, mwambie baba yako nimemfanya nini mimi? Sauli anasema sitakuua mara hii mwanangu Daudi, nakupenda. Lakini akishamwacha tu yuko naye. Akaanza kuimba, e Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini umeacha wadui zangu kuwa ndio wanaona machozi yangu na wakaniuliza yuko wapi Mungu wao? Nisikilize, Mungu asipojibu maombi, kuna jambo kubwa analifanya kwa ajili yako kwenye ulimwengu wa roho. Mungu asipokupa unayoyahitaji, kuna mambo bora sana anajua unayahitaji kuliko hayo katika jina la Yesu. Usivunjwe moyo kwa sababu ya maombi yasiyojibiwa. Tiwa moyo, endelea kuomba katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Na wakati mwingine njia ambayo Mungu huwa anatumia kujibu sio njia zetu ambazo tunampangia. Unamuomba gari, anasema ngoja kwanza, sio gari, huyu anahitaji tumpe kazi kwanza, tufungue milango ya kazi, si ndio? Kazi usote kidogo, usote kidogo, usote kidogo, ulipwe kidogo. Kumbe anataka ulipwe kidogo, ujue kidogo, upate adha kidogo. Kumbe wewe hujui kuna kitu amekuandaa, baadaye utakuja kuwa mchungaji lakini huna hata habari. Kwa hiyo unatakiwa ukae vizuri, usikie na balaa. Wengine wanapokuwaga hawana hela wanakuaje? Hivi niambie, kama mtu Yusufu angelijua njia yake anaipitia. Mungu alimuonyesha tu, mwanangu utakuwa mkuu, si ndio? Hakumwambia siku moja utaingia gerezani, si? Akawa anaendelea kuombea na hatamia maono, nitakuwa mkuu. Eh, mwanangu atamia maono, wakamuuza, atamia maono, akaenda kuwa house boy. Anaenda pale, endelea kuomba tu na Bwana yuko naye, anaingia gerezani. Kumbe Mungu anaandaa jambo kubwa kuliko ambalo analifikiri yeye. Anamwambia ingia gerezani, uone namna watu wanakula, ona bajeti ya chakula. Hakuwa anamwambia, lakini aone bajeti wafungwa wanakulaje, aone namna ambavyo watu wanakuaga pia waongo, wanasingizia wamelala na wanawake wa watu, wanaume wa watu, kumbe waongo. Alafu utakapokuwa waziri mkuu ujue namna kusetu na kuzisoti kesi. Muda ulipofika akafanywa kuwa waziri mkuu. Nataka nikwambie, hakuna unachokiomba kwa Mungu kinapotea. Hakuna unachokifanya kwa Bwana kinapotea. Hata akijibu leo, atakijibu mwakani, anakijibu namna anayojua yeye. Tunamwambia Mungu, jina lako libarikiwe. Hatutaacha kuomba kwa sababu yale tunayoyataka kuyaomba yetu yasitokee katika jina la Bwana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo mambo mengi yamewavunja watu wengi moyo kwa sababu hawajajibiwa kama walivyoomba. Wamesubiri mara ya kwanza, mara ya pili, wanaona hana nguvu tena ya kuendelea. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, endelea mbele, endelea kuomba.
Hata kama hayajajibiwa leo, Mungu anaye majibu. Kuna mambo bora anayafanya kwa ajili ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uchochewe kumuomba na kumtaka Mungu kila inapoitwa leo katika maisha yako. Namba 4, niishie hapo, jambo la 4, alafu nikupe matokeo mawili matatu ya maombi. Sasa tunapomwomba Mungu nini kinatokea kwenye maisha yetu? Jambo la 4 ni kukosa nidhamu binafsi. Kunachowafanya watu washindwe kuomba, watu wengi hawana nidhamu katika maisha yao, hawana nidhamu kwenye mtindo wao wa kiroho. Acha niwaambie, watu ambao hawana nidhamu hawawezi kuwa watu bora. Watu ambao hawana nidhamu hawawezi kufanya matokeo makubwa kwenye maisha yao. Wasiojua nini cha kujizuia, nini wafanye, wapi, kwa wakati gani, hawawezi kuwa na matokeo bora kwenye maisha yao. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye maombi. Mara ngapi umepanga ratiba za maombi lakini umeshindwa kuzifanyia kazi? Unakosa nidhamu. Nimewahi kuona watu wanasema kesho nitaingia kwenye maombi nafunga. Na shetani ni mjanja. Usifikiri ni mjinga kama vile mnavyofikiaga nyinyi. Ni mjanja. Unajua umetangaza kufunga, anamuinua tu shosti ambaye hujamuona siku nyingi. Akamwambia shosti, nimekukumbuka. Kesho mwenzangu, kesho tukale bata, kakisinia na bili juu yangu, na hajawahi kulipa. Nilisikia mchungaji mwenzangu mmoja akasema mambo ya ajabu kidogo. Akasema nilikuwa nimepanga kufunga lakini nimeona walipokuja hao wazungu wamekuja na kuku, ikabidi niahirishe kidogo. Akasema wewe mchungaji bure kabisa. Umeahirisha mara ngapi wewe? Kisha ulipoenda ukatembea kwenye sherehe ukaona ile mikuku inapita ya kwanza. Ukaona mikuku inapita ya pili, ukasema Mungu atanisamehe. Wewe. Lazima mwili wako ujue kwamba kuna wakati ukiwaambia hapana ni hapana. Haijalishi nini kimetokea mbele, hapana ni hapana. Ninaamka saa 11 kuomba. Saa 11 amka, hata kama mwili umekaa vibaya, wewe amka tu kae. Hata kama hujisikii feeling, sema tu Yesu nakupenda, wewe umali yangu nakupenda katika jina la Yesu. Wewe amka tu, yani wewe amka. Saa hiyo 11 ukitunza huo muda, sikiliza, mwili huo una tabia wa kukuelewa, kukufuata vile unavyoufundisha. Kama ulivyofundisha kula chapati, unaweza ukafundisha kuomba na ukaomba huo mwili. Ni mjumbe mwaminifu mwili. Ukiunidhamisha saa 11, nataka nikwambie hivi, umetaka hujataka, 11 ikifika unajikuta uko macho. Sasa unaanza kupiga mahesabu, niombe. Mbona kama sisi mwili umeshakuwa mwaminifu, Roho Mtakatifu ameshakuwa mwaminifu, ameshakuamsha. Sasa kazi ni kwako, unaanza kupiga mahesabu. Niombe kweli? Mbona kama sijalala ipasavyo? Na Dr. Janabi anasema tulale masaa angalau 7 hivi. Nimelala tu saa ile. Sikilizeni, tunapodili na huu mwili, huu mwili hauna mpango na wewe kwenda mbinguni. Unauambia wewe mwili utaamka, una feeling, una feeling, umelala masaa 2, amka, tunaomba katika jina la Yesu. Amka tu, na usijiulize ulize sana. Ukijiuliza uliza sana utakuhubiri mpaka uhubirike. Ni mara ngapi umehubirika wewe? Umehubirika mpaka umehubirika wewe, sio wewe. Sasa ukiamka wewe usijiulize. Anza turika raba shando riaba ekera baba, hata kama unajivuta wewe jivute tu katika jina la Yesu. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Ukitaka kumaster ulimwengu wako wa maombi, tengeneza nidhamu na mwili wako ujue ya kwamba saa fulani niko kwa Bwana, saa fulani ninaomba, saa fulani, siku fulani nafunga. Unajua na unaelewa na unanyamazaga. Usijiendekeze vidonda. Ni kujiendekeza. Mwambie mwenzako usijiendekeze vidonda. Vidonda na vyenyewe ni kujiendekeza. Kama unajaribu la vidonda, Mungu akupone katika jina la Yesu. Lakini punguza mawazo. Unabeba mizigo ya nini? Yesu anasema jitwisheni bidhaa zenu na mizigo yenu. Unaibeba ya nini? Sasa una mtu umempa lift bado amebeba nani? Kama wasukuma wenzangu kule nani mwana. Amepewa lift lakini ni mzigo bado analo kwenye gari.
Vipi wewe, siwezi kuweka, waniibie. Sasa umempa lift ya nini? Mungu akuponye na jaribu hilo. Bwana akupe uzima katika jina la Yesu. Mungu akupe uponyaji kama una jambo na una shida ya vidonda. Lakini wakati mwingine mwili unakudanganya tu. Mimi niliwaambiaga mwili, we koma. Ni huu, unajua huu, niliwaambia. Lakini anasema vidonda, vidonda, akasema we mwili koma. Vidonda. Vidonda sio magonjwa ya wahubiri. Na hubirije bila kufunga mimi? Si nitawapa watu maji na keki za upako. Kaambia wewe marufuku. Una vidonda sasa utauma, unyamaze, utauma tena, unyamaze. Nikatwanga tatu kavu. Unakumbuka bebe? Piga tatu kavu. Nasema hapa napiga tatu kavu. Kama kufa nikafie madhabahuni. Na nimeongoza maombi, naita watu njoo ili kufunga. Alafu mimi mwenyewe nakula chapati. Nakula naita watu na kanisa limekuja na watu wamekuja wengi. Kasema leo leo tutafia madhabahuni eiza au Mungu aonekane. Nakwambia nilipomaliza yale maombi ya tatu kavu, mpaka leo sijui wala sikumbuki habari ya vidonda wala siyafanye nini. Na huu mwili ushazoea, unapigwaga masafa marefu. Umeshazoea tukianza. Na ndio maana unashukurani, unajihamihami. Ukipata chakula kidogo unakila sana. Ndio maana unaniona nawili tu vizuri. Sababu wenyewe ushajipanga, mbona huyu jamaa akitupeleka masafa na sisi tukipata tunachukua chote, tunakificha. Kama ngamia tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuombea Mungu akupe nidhamu. Hebu muangalie mwenzako machoni, mwambie wewe uwe na nidhamu wewe. Acha kuishi oe hai. Kuwa na nidhamu wewe. Sio unapanga panga vitu havitokei. Na unajua unapoahirisha maombi ndivyo hivi hivi hata unaahirishaga na plani zingine. Watu wanaoweza kuahirisha maombi ndio hao, usiwaamini hata wakikupa appointment tukutane kesho, usiwaamini. Ni vitabia vidogo vidogo ambavyo vinajengeka na kuendelea katika maisha ya mtu. Na kuombea Mungu akupe nidhamu. Amua sasa kuanza, weka ratiba yako ya maombi. Sawa? Sawa? Sawa. Na uwe na nidhamu ya kuisimamia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuwa na nidhamu ya kuisimamia katika jina la Yesu. Kuwa na nidhamu. Mwambie mwenzako, kuwa na nidhamu. Mbona hao wanatushinda hawa jamani hawa? Hao wale wa swala tano wale. Hao swala wameamka wanao. Ikifika siku saa ngapi, hata kama ni barabarani wao waoni aibu. Watapiga magoti, watapiga. Kwani wanakushinda hao? Hebu ulize mwenzako, wanakushinda? Hata roho hawana, wewe pamoja na Roho Mtakatifu. Hivi roho wako ni upi wewe? Wakukuonyesha wachumba tu. Hakutii nguvu kwenye kuomba. Hakukumbushi muda wa kuomba. Naomba Mungu awape kanisa maisha ya maombi katika jina la Yesu. Hakuna vitu vitatokea kama hatutaomba. Andika sasa mambo mawili hivi nikamalize sasa katika jina la Yesu. Nini sasa maombi hufanya katika maisha yako? Naweza nisiyaongee sana, lakini nataka uyaandike. Nini maombi hufanya kwenye maisha yako kama matokeo ya maombi? Maombi yanapofanyika kuwa tabia, maombi yanapofanyika kwa maisha yako, nini maombi yanafanya? Namba moja, maombi yanakufanya, yanakutengenezea mkao wa kukubali mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Maombi yanakutengenezea mkao wa kuyakubali mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kitabu cha Mathayo 26:42, Yesu anaenda kuomba wakati mwili umechoka. Anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, lakini si kama nipendavyo mimi, lakini mapenzi yako yatimizwe. Anatengeneza stamina ya moyo wake kukubali na kuyatembea kwenye mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake. Kwa maombi huwa yanaandaa moyo kuyakubali mapenzi ya Mungu. Muulize mwenzako, hivyo unayakubali mapenzi ya Mungu wewe? Kwanza kabla ya kuyakubali unayajua?
Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo yanakupa namna ya kutembea na kuyakubali mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Andika namba 2. Namba 2. Maombi yanaongeza umakini wa rohoni. Spiritual sensitivity. Umakini wa rohoni. Spiritual sensitivity. Ambayo wakati mwingine huwa tunasema macho na masikio ya rohoni. Kitabu cha Waefeso sura yake ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Spiritual sensitivity. Kuwa hai rohoni. Mtu anayeomba yuko hai rohoni. Antena za rohoni ziko vizuri. Si rahisi sana kumuingiza mjini. Macho yanaona kuliko macho ya kawaida. Masikio yanasikia kuliko masikio ya kawaida. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na kuombea macho yako yatiwe nuru katika jina la Yesu. Yaone kuliko maono wa kawaida. Watu wa rohoni huwa wanayaona mambo ya kesho, wanayaona leo. Spiritual sensitivity. Na hapa ndio vijana wengi mmepishana na gari la mshahara. Macho yenu yanaona hapa tu. You don't sense. Yaani kuna mtu mwingine bila macho ya roho huwezi jua huyu ni nani baadaye. Wengine mmekataa wachumba, lakini ndio wanaume wazuri ambao Mungu amewaleta kwa ajili ya maisha yenu. Lakini leo wanaonekana wanatembea kama wanarudi nyuma. Wanavaa nguo haziwatoshi. Na wakati unapita kwenye mapito, ukiwa umeshayapita mapito unajiuliza, hivi nilikuwa kutoka uzeeni kuja ujanani au mfanye? Ukiangalia picha zako unahisi kama ulikuwa mzee hivi. Sasa wakati ule wa mzee ule ndio Mungu anafichaga dhahabu, lakini watu wanaoomba huwa wanangamua. Unaona huyu kijana huyu hata kama ni mfupi mfupi, hebu njoo godi hapa. Njoo. Nakutumia mfano maana hawa watoto wangu nawajua, wakiwaga wanaomba wanaombaga watu warefu, nawajuaga mimi. Sasa Mungu amempa urefu wa wastani. Ameficha dhahabu nyingi sana ndani ya huyu kijana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ila kuziona sasa na hivi anapotembea, tembea. Tembea tena na kurudi hivi. Tunaona mwanangu ni kama mwendo wake unasema hivi, kwa nini? Njoo hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inahitaji kuwa rohoni kugundua vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya maisha. Na muombaji, nyinyi mnaodanganyaga naenda kumuomba Mungu, naenda kumuomba Mungu, wewe hivi kweli unaendaga kuomba wewe au unaendaga kufikiri? Maana wengine mnaenda kupiga mahesabu, mna calculate, ehe, hivi nani kama kula kwake kwenye njaa, nguo yake nimeona ile ya blue, akibadilisha na kakoti ka blue, akibadilisha nani, kwa kweli tunapata matatizo. Lakini mwenye macho ya rohoni ananusa kesho ya Godfrey, anaiona kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka juu ya maisha yake. Utashangaa anafanya maamuzi, wengine wote wanaweza kufikiri kwa nini amefanya maamuzi. Sikilizeni ninyi watu wa Mungu, msiwe wepesi sana kuongea ongea nyinyi, hasa wamama nyinyi. Hivi ndio kuona wadada wote pale kanisani, hivi ndio kuona kaka wote pale kanisani. Yaani wewe kabisa ndio kachukua yule, hata muendani, mkienda mnarudi nyuma. Hivi kuendana unamaanisha nini wewe? Kuendana ni kuweka picha kwenye profile. Maana niwaambie tu wanangu nyinyi hamuelewaki. Hamuelewaki wakati mwingine. Kuendana maana yake ni kuweka picha kwenye profile. Kwamba akiwa na nyinyi kidogo angalau nimfikie hapa hivi. Hapa hivi. Si ndio? Si ndivyo mnasemaga hivyo? Yaani unaangalia unasema Yesu nisaidie. Mama, yani watoto wa siku hizi mambo yao ni hatari. Yaani angalau anifikie hapa. Asiwe mnene kidogo hivi, asiwe na kakitambi. Kakitambi si ni tabia tu, kinakuja na kinaondoka. Ukila sana kinakuja, ukiacha kinaondoka. Na wembamba nao ni shida tu. Usifikiri ni mwembamba tu siku zote. Boazi wewe ni bonge sana. Si umenielewa vizuri? Mungu awapeni macho, lakini macho yanatokana unapomuomba Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe.
Unaweza ukaiona dhahabu ambayo leo inaonekana iko ndani ya matope kwa nguvu ya macho ya ndani katika jina la Yesu. Kwa nini nakwambia hivi? Nakwambia kwenye mwaka wa kuenea na kumiliki baraka za Bwana kuna vitu vingine vimefichwa, isipokuwa macho yako yamegundua ya kwamba hapa kuna mkono wa Mungu, hapa kuna makusudi ya Mungu, ndipo unaweza kupenya katika jina la Yesu. Na kuombea mwaka huu macho yako yakatiwe nuru, uone kama Mungu anavyoona katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Kuna wakati mwingine Mungu anakuja na vitu vidogo vidogo, lakini ukitembea ndani ya hivyo vitu vidogo vimebeba baraka kubwa ya maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya! Ukaione kazi iliyo mpango wa Mungu aliye hai. Naomba ukaione kazi iliyo katika mpango wa Mungu, ukaone mpenyo wa biashara unaoweza kukutoa kwa jina la Yesu. Ukaone neema ya Bwana ikitembea na maisha yako hata katikati ya hali ya unyonge na kukataliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Nenda kakae mwanangu, na Bwana akuinue. Kuna malikia Bwana amemwandaa. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sizungumzi wale wavivu. Sizungumzi wavivu wasiopenda kazi. Na wavivu hapa nasema, pastor waambie wametuacha. Sizungumzi ukichaa kuto kufanya kazi, unabaki unazurula, una maisha magumu, wewe uachwe. Wewe uachwe. Wakaka mpo? Nasema tena, wewe uachwe. Na macho ya Mungu yaone kwamba ni mvivu, na Bwana akusaidie kurudi na kurekebisha katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Spiritual sensitivity. Nimalize na vitu viwili, muda wangu umeniishia sasa. Maombi yatakufanya kugundua njia mpya ambazo Mungu atazitumia kwenye maisha yako. Mungu alinifundisha kitu. Kaniambia, sikia mwanangu, katikati ya majira ya kila namna ninabadilika na njia zangu. Mimi sibadiliki, lakini njia zangu hubadilika mara kwa mara. I'm unchangeable God, but my ways can vary. Njia nilitumia jana sio njia ya leo. Ndio maana tunamuomba Mungu tuweze kujua njia mpya ya kukwamuka kwa hali ambako tumekwama katika jina la Yesu. Wakati Joshua akiwa hajielewi, kitabu cha Joshua sura ya 6, soma vizuri pale mistari ya mwisho na ile sura ya 7 mistari ya mwanzoni. Wakati anaondoka kwenda kupigana Jeriko, Mungu alimpa namna ya kuingia Jeriko baada ya maombi. Akamwambia, ukifika Jeriko usipigane, nenda pale kazunguke Jeriko, utaanguka. Yeye akafikiri kwamba ndio hivyo hivyo. Watu wakamdanganya, wakamwambia tuna kamji kengine kahai, kama tumelipiga hili Jeriko likubwa namna hii, kale kamji kale, wala usipeleke jeshi kubwa, chukua tu watu 1000, 2000, 3000, tena hata nao ni wengi, wapeleke wakawapige wale. Walipoenda wakapigwa sana. Alafu ndo anakuja kurudi kwa Mungu, anasema Mungu nifanye, ambia sikiliza, ulitakiwa kuniuliza mwanzo ufanyeje, maana vita ulioishinda mwanzoni ni mimi ndio nilitoa njia, na vita hii ndio ningetoa njia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Njia za kuyakabili mambo ya rohoni huwa ni tofauti kile inapoitwa leo. Kwa hiyo unapoomba, Mungu anaendelea kukupa njia mpya. Mungu anaendelea kukupa strategy mpya, mipango mipya kwa ajili ya maisha yako. Na kuombea usiishi maisha ya kukariri katika jina la Yesu. Na nakuombea watu wasikukariri maisha yako. Amina. Amina. Bwana akupe njia mpya za kutoboa. Mungu akupe njia mpya za kufanya huduma. Mungu akupe njia mpya za kutembea naye katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Vita inaweza ikawa ni ile ile kwa watu wale wale, lakini kila mtu na njia yake katika jina la Yesu. Usikopi na kupesti. Kaa kwa Bwana kwenye magoti, Mungu akakupe njia ambayo anataka utembee nayo, ushinde katika hiyo, katika jina la Yesu. Mwisho, mwisho, andika. Mwisho, nataka nikakuombea sasa. Mwisho, maombi yanamruhusu Mungu kuingilia kati mazingira yaliyofungwa. Maombi yanamruhusu Mungu Kuingilia kati mazingira yaliyofungwa na Bwana akayafungua katika jina la Yesu. Andika maandiko mawili, utaenda kuyasoma kwa muda wako. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura yake ya 7 na mstari wa 13 na wa 14. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14. Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 10 mpaka wa 16. Kitabu cha Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Nyakati wa kwanza 4:9 hadi 10. Samueli wa kwanza nilisema sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 16. Nyakati wa pili sura ya 7 na mstari wa 13 mpaka wa 14. Na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, ukiweza unaweza ukakiandika tu. Nyakati anasema hivi, Mungu anasema, anamwambia Sulemani, anasema na mimi Mungu ikiwa nitazifunga mbingu, nitazifunga nchi, zisitoe mvua, zisitoe baraka. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba. Yaani Mungu anasema ikiwa nitafunga alafu watu wakiomba nitafungua. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe kuna mazingira unaweza ukatembea ya aina mbili. Moja ni Mungu ameyafunga hayo mazingira. Jina la Bwana libarikiwe. Mbili, shetani amefunga hayo mazingira. Mungu anaweza akaamua tu akafunga makusudi tu. Anajua yeye, hatuwezi kumuuliza kwa nini alifunga, anajua yeye. Lakini ametoa jawabu. Anasema nikifunga ukiomba nitafungua. Na ndio maana Biblia inasema kuhusu Ana, anasema Mungu alikuwa amemfunga tumbo, sio shetani. Sio, unanielewa vizuri? Najua wainjilisti wangu wanaopenda kupiga wangekuwa wanapiga takubomoa shetani na kubomoa shetani. Si ndio? Kila siku tunaonaga shetani amejiinua na mapembe yake. Wakati mwingine ni Mungu ameamua kufunga. Si mwanangu Boaz, ungepewa kuombea ingekuwaje? Ungesema nakupiga sasa, nakupiga sasa, unampiga Mungu sasa. Ni Mungu amefunga. Kuna mazingira Mungu mwenyewe anafunga. Na anasema nikifunga omba nitafungua. Kaana kakajua kwamba Mungu alisema kama nikifunga akiomba nitafungua. Akahamia kwenye madhabahu, akaanza kumtafuta Mungu na nguvu zake. Akaomba, akaomba, akaweka nadhiri. Mungu akasema, wewe chukua mtoto. Akamzaa mtoto anaitwa Samueli, aliyekuwa kuhani, aliyekuwa mwamuzi, aliyekuwa na vipawa vingi juu ya maisha yake. Kwa nini? Kitu kilifungwa, alafu mtu akaomba kikafunguliwa. Sikiliza, kuna mazingira umekaa kwa aina moja ni kwa sababu yamefungwa, alafu umekataa kuchukua hatua ya maombi na umekubali. Kuna wengine umekubali vitu ambavyo sio vya kwenu. Sema umaskini huu ni wa kwetu sisi, hata ukoo wetu unajua. Yani nikwambie sasa, nikuelezeshe sasa. Wewe ulikuwa hujajua tu. Hii ni roho ya familia. Nikisikiaga mtu anaanzaga tu hivyo, namwambia ehe, unasemaje? Alafu kimaliza namtikisa akili yako kwanza. Nakutikisa. Ukija ofisini nitakutikisa kichwa. Nitakutikisa, ambia nikutikise akili ili uwe na akili vizuri. Hivi jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli usipogundua utateswa na vifungo vya familia, lakini ukijua namna ya kujichomoa, tunajichomoa kwa kupitia maombi katika jina la Yesu. Mtu mmoja anaitwa Jabezi akaingia kwenye kifungo cha familia. Mama yake akampa majina mabaya, akajikuta naye ameitwa uchungu, na maisha yake ni uchungu. Kila wakati anavamiwa, kila wakati ameonekana ni duni. Akasema, najua jambo moja, Mungu alisema vitu vikifungwa, nikifunga, nikiomba, nikamtafuta Mungu, vinafunguka. Biblia inasema Jabezi akamlingana Mungu, akamwambia, Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli, ukaiongeza na udhi yangu, ukayaondoa na uchungu wangu, ukaondoa na majeraha na mambo yote ambayo yamewekwa dhidi yangu. Anasema Mungu akasikia maombi ya Jabezi, akayambariki Jabezi, akawa na heshima kuliko ndugu zake. Uamuzi ni wako. Unaweza ukaamua kubaki na vifungo, unaweza ukaamua ukatoka ukiwa huru katika jina la Yesu. Na mimi nasikia nikwambie hivi, ziko baraka zingine hazitoki kwa rahisi rahisi, hazipatikani rahisi rahisi. Iko mipenyo mingine haipatikani kwa urahisi. Tunanielewa vizuri?
Zipo kazi nyingine hazipatikani kwa urahisi. Nasikia mwanangu, hazipatikanagi kwa urahisi. Sisi wengine tulipookoka hatukuwaga na mtu wa kutuombea. Mababu zangu, mabibi zangu wote ni waabudu miungu tu. Tunapambana na ngome, si ndio? Huwezi kufanana na mwanangu wa Dasa na Ivana ambaye kila kuita leo nitaomba, Baba wakumbuke wanangu, napangua waume wapumbavu katika jina la Yesu. Wataka kuja kuwaona watoto wangu, nakemea mioyo hai. Naomba Bwana wainulie watu wa cha Mungu. Hiyo ndio kipaumbele changu cha kwanza, watakaowafikisha mbinguni. Na waombea leo. Sasa wewe mwenzangu, na wewe mama alikuwa anakula chimpumu, baba naye alikuwa anagonga gongo, hamna hata aliyekuombea, unataka tu uchomoke kirahisi rahisi. Nakwambia funga uombe, utaki. Mwenzangu nyie mkoje? Mna mioyo migumu kama mashabiki wa Simba. Kuna vitu lazima upambane. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli Yesu ametoa neema, ametuokoa, tayari sisi ni watu wapya, lakini kuna mambo ambayo lazima uingie kwa nguvu. Biblia inasema huwezi ingia sehemu ukachukua vitu vya mtu mwenye nguvu kabla ya kumfunga kwanza yule mwenye nguvu wa lile eneo, na kuombea katika jina la Yesu. Inuka tena kwenye neema ya kuomba, pambana katika jina la Yesu. Mazingira yoyote yanaweza yakabadilika utakapoomba kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Lakini kama utaomba, nataka nikwambie mazingira yataendelea kuwa magumu na mabaya juu ya maisha yako. Sasa subiri uishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu, subiri. Si mko mnaosubiri kuishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu, si ndio? Mpo mnaosubiri kuishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kama uombi unaishi kwa kudra na matamko ya I receive, I receive. I see somebody here. Mungu anamuinua, I receive, I connect, I connect. Connect na utaconnect kwenye live wire, utakoma ubishi. Na connect, toka umeanza kuconnect, mbona hujawaka? Barubu zako zina shida gani? God is God of principle. Unakataa kuomba, maana umekubali kuishi maisha hayo, umekubali kuishi mazingira hayo, umekubali kuwa kama ulivyo. Una uwezo wa kubadilisha mazingira yako kama utaamua kuomba katika jina la Yesu. Yuko Mungu anayeweza kuingilia kati mazingira ya ndoa. Yuko Mungu anayeweza kuingilia kati mazingira ya uchumi. Yuko Mungu anayeweza kuingilia kati mazingira ya afya ya familia. Yuko Mungu anayeweza kuingilia kati kila ambacho kinaonekana kibaya ndani ya familia. Ukiomba, Bwana ana intervene katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Ndio maana sisi wengine na historia zetu tumeamua tujiziri na Bwana huyu, maana huyu Mungu ndiye atakayetutokea. Hatuna mtu wa kutupigia debe, lakini Mungu atatupigia debe kwa jina la Bwana majeshi aliye hai. Haleluya. Pambana na Bwana, kaa na Bwana, mtake Bwana na nguvu zake, naye atakutokea na mazingira yatabadilika katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, nataka nikuombee katika jina la Bwana. Kuna mazingira umeyaruhusu wewe yawe hivyo yalivyo kwa sababu ya uvivu wako. Umeyaruhusu yawe hivyo yalivyo kwa sababu ya kukataa kumwomba Bwana. Nataka nikwambie, Mungu ametupa neno, Mungu ametupa imani. Tunapolichukua neno, tunapolichukua imani, tukaingiza kwenye maombi, matokeo makubwa yanatokea kwenye maisha yetu. Lakini wewe hujapata kwa sababu huombi. Umeshikwa na vitu vingi mwanangu. Hutaki kuomba wewe. Huombi. Ndio unakuta kila kitu umetembea kwenye mbingu ngumu, hazifunguki. Kitabu cha Luka sura 3 mstari wa 21, Biblia inasema Yesu alipoomba mbingu zikamfungukia. Mtu anayeomba mbingu huwa zinafunguka. Daniel alipoomba mbingu zilifunguka. Malaika akaja, hana habari, anaendelea kumtafuta Mungu na watu wanaletewa majibu. Hata walipoleta upinzani, Mungu alishusha malaika mwingine kumpigania. Unatembea kwenye mbingu ngumu kwa sababu hujaomba wewe. Maombi yako ni ya chai, Bwana bariki chai, na usiku wakati wa kulala, kwa sababu unaogopa kukabwa. Hayo sio maombi ya watu wanaotaka majibu kutoka kwa Mungu. Tena wengine mna bahati mbaya, mnasahau hata kuomba usiku.
Na nawaombea mkabwe. Na maana kila siku ndoto zako unakimbizwa mara makaburini, mara juu ukaenda umebiringika, mara umepiga kichwa jiwe, unaamka sema, nashukuru Mungu ni ndoto. Nashukuru Mungu ni ndoto. Wangu hapo anacheka. Wewe una ndoto unaiota alafu ukishtuka unasema, nashukuru Mungu ilikuwa ndoto. Umewahi kukutana nayo eh? Umewahi kukutana nayo? Mara umekwepa mapanga, mara hili imerudi, mara hii imeleta, umeingizwa kwenye nini? Ukaingizwa kwenye gereza, mara ukaona watu wanaaga mtu, kumbe wanayeaga ni wewe, ukapita. Purukushani. Mungu akupe kushinda katika jina la Yesu. Leo nimejisikia kuongea mwanangu na wewe. Lakini katikati ya maongezi haya, Mungu akupe neema ya kurudi tena kwenye nguvu ya maombi. Shinda vikwazo vya mwili, shinda vikwazo vya maumivu ya moyo, shinda vikwazo vya kukosa nidhamu, shinda katika jina la Yesu. Usikubali chochote kikakunyima maombi wewe. Omba katika jina la Yesu. Na maombi sio mihemko ya wakati mmoja. Maombi ni safari na ni tabia na ni maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuombea uwe na maisha ya maombi. Na kuombea unapolala uombe, usiku wa manane uombe, mchana uombe, unapotembea uombe katika jina la Yesu. Mungu arudishe stamina ya maombi kwenye maisha yako. Unapoibiwa nguvu ya maombi, umeibiwa nguvu ya ushindi, umeibiwa nguvu ya baraka, umeibiwa macho ya ndani, umeibiwa hatima nzima ya maisha yako. Usikubali kuibiwa nguvu ya maombi. Na kuombea asubuhi ya leo, inuka tena katika jina la Yesu. Inuka tena kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Inuka tena katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, niongezee viwango vya kukutafuta wewe. Kama niliomba jana dakika 10, leo nataka niombe dakika 30. Kesho nataka niombe dakika 40. Niwe na maombi ya kuzamia, ya kukutaka wewe na nguvu zako katika jina la Yesu. Ndani ya maombi hayo iko mipenyo, ziko baraka, ziko neema. Rudi kwenye maombi.